Kwa hiyo tumefikia hatua nzuri, pamoja na changamoto zote ambazo zimetajwa. Hakuna kazi ambayo haina changamoto. Mimi naisifu NIMR na nasifu wizara na kushukuru serikali yetu ambayo imetushika mkono mpaka hapa, kwamba imesaidia kwamba NIMR imekakamaa kidete, changamoto changamoto, lakini tunakwenda na tumefikia hatua hii, na sasa tumebakiza hatua ndogo ya kumaliza sasa ili tufikie hapo. Kwa hiyo tuendelee hivyo na tushikamane na serikali na tuishukuru inavyotushika, na sisi NIMR tutajaribu sasa kutafuta namna ya kuongezea resources nyingine pamoja na zile za serikali, tuchangie resources nyingine ili hiki kiwanda kiwe kikubwa, kwa sababu kina thamani kubwa na kina faida kubwa. Kitakavyoweza kuzalisha, kitazalisha viwanda vingine, kitazalisha mahitaji mengine, ajira ndio zitapatikana hapa za watu wetu, ajira sio tu za wataalamu, lakini hata watu wa kilimo.
Tunaamini kabisa kwamba kabla ya mwisho wa mwaka huu tutakuwa tumeanza uzalishaji wa majaribio hapa Mabibo, na kama alivyosema mwenyekiti, huu ni mradi mkubwa wa serikali katika eneo ambalo halijawahi kupata ufadhili wa aina hii, na sisi kama taasisi tunashukuru sana kwa kupewa hii heshima ya kwamba hii mitambo isimikwe NIMR na NIMR waisimamie, kwa sababu itaongeza uwezo wetu wa kufanya tafiti hasa kwenye uzalishaji wa zile dawa ambazo tunaziingiza kwenye utafiti. Lakini pia dawa inapopasishwa kwenye utafiti kwamba hii ni dawa ya ugonjwa fulani, mamlaka zote zimekubaliana nayo, uwezo wa kuizalisha kwa wingi sasa ni humu humu ndani NIMR. Kwa hiyo kwa hilo ni shukrani kubwa kwa serikali na wizara yetu ya afya. Lakini niseme pia kwamba kama ambavyo mwenzetu mmoja alisema mapema kwamba viwanda vingi vya dawa hapa Tanzania vinamalizia tu uzalishaji, vinamalizia utengenezaji wa dawa, wanaagiza malighafi za dawa za kutengeneza dawa, wao wanakuja kukamilisha formula na kuzalisha kama ni tetracycline na dawa nyingine. Sisi tunaanzia kwenye mti porini, tunaochukua mti porini ule ambao tumeshaufanyia utafiti tukajua ni dawa, tunauleta kwenye kiwanda chetu hapa, tunauchakata mpaka tunakuja kupata kidonge. Na mmeona mpangilio wa mashine zote mpaka kufikia hatua hii. Lakini kuna suala la ubora wa mali inayozalishwa hapa. Tuna maabara ambayo tutaenda kuiona ambayo kazi yake ni kuhakikisha kwamba tunazingatia ubora wa kile tunachozalisha, kwa sababu ili dawa ingie kwenye soko lazima ifaulu vigezo vyote, vigezo vya ubora, ikiwa na maana hakuna, haijachafuliwa na vimelea mbalimbali, ni dawa ambayo ni salama kabisa, haina tatizo lolote. Hiyo uthibitisho huo utakuwa pia unafanyika kwenye maabara yetu, na serikali imewekeza kwa kiasi kikubwa kuhakikisha kwamba hiyo maabara nayo inakuwa na ukamilifu wa kutosha. Na hapa nitumie fursa hii pia kuishukuru taasisi yetu ya Commission ya Sayansi na Teknolojia Tanzania au COSTECH, ambao walitufadhili kuboresha ile maabara na ile kazi inakaribia kukamilika. Lakini pia serikali kupitia Wizara ya Afya nayo imetuwezesha kuendelea kuboresha ile maabara. Kwa hiyo kwa ujumla ni uwekezaji mkubwa wa serikali. Kama mnavyofahamu, magonjwa yasiyoambukiza yanaonekana kuongezeka kwa kasi, na haya magonjwa ni zaidi ya moja, ni magonjwa kadhaa. Moja saratani, na tuna dawa zetu ambazo ziko kwenye utafiti ambazo zina msaada kwenye kupunguza ukali wa saratani. Utafiti wake haujakamilika, kwa hatuwezi kuongea kwa uhakika kabisa mpaka tukamilishe utafiti na ipate ithibati ya TMDA. Kuna dawa zinazosaidia watu wenye kisukari ambayo ni ugonjwa mwingine usioambukiza. Kuna dawa zinazosaidia shinikizo la damu, ni ugonjwa usioambukiza. Haya magonjwa wengi ambao wako wana matatizo hayo wanajikuta wanatumia dawa miaka yote, maisha yote. Gharama inakuwa kubwa kwa serikali kuagiza zile dawa, Kwa hiyo kama tutaweza kufanikisha utafiti na tukaingiza sokoni dawa za kusaidia kwenye baadhi ya hayo magonjwa, tunaamini tutakuwa tumeokoa kwa kiasi kikubwa sana fedha ambazo serikali inatumia kuagiza dawa nje ya nchi.